Mwambie Mungu umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kukushukuru ewe Mungu wangu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kukushukuru. Asante kwa uzima, asante kwa maisha haya, asante, asante Mungu wangu. Esete manto yete mana yarabate yereboshete. Asante, sema na Mungu wako. Yesu Mungu wetu, umekuwa nasi, umekuwa nami mwaka jana, na sasa umenivusha, nimerudi kukushukuru. Ninasema asante. Wengine hawapo tena leo, lakini umenipendelea mimi. Nimerudi kukushukuru, ninakurudishia sifa na utukufu. Hakika umekuwa nami Bwana, umetembea nami Bwana, nimerudi kukushukuru. Ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante kimbilio langu, ninasema asante msaada wangu, ninasema asante. Oh, Rabaseke, oh, Yeterebosakate, Mandarabaseke. Asante Yesu kwa ajili ya ibada hii ya leo. Sema na watu wako wa thamani uliowaleta katika siku ya leo. Tembea nao tena Bwana, waguse tena Bwana, hitimisha hatima zao. Hey, waponye mioyo yao, wainue pale waliposhindwa kuinuka. Mwaka jana umetembea nasi na leo uwe nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kila mtu azungumza aseme amen. Wapigie makofi makubwa Kristo. Hebu mshangilie huyu Yesu. Hebu mshangilie Yesu, amekuwa nasi mwaka jana, ametembea nasi na leo tumerudi kumshukuru. Hebu tumshukuru kwa makofi makubwa kwa kuwa Yesu katika mahali hapa. Basi naenda kumwita Grace Sula kwa sadaka ya shukrani na familia ya Manjera kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Naweza mkaja mahali hapa. Hakika Mungu amekuwa nasi, ametembea nasi na tunarudi tena kumrudishia sifa na utukufu. Nyosha mkono wenu juu. Baba, asante kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya wazee hao, kwa ajili ya familia hii. Ee Mfalme wa ajabu, ninatamka baraka. Ni mwaka mwingine tena ambao tena ni mwaka wa utimilifu. Natamka Bwana ukatimize kile ulichokianza juu yao, kwa afya njema, maisha marefu, ufahamu wa kiungu, katika jina la Yesu Kristo ninatamka baraka kwa ajili yao. Baba, ninabariki katika jina la Yesu Kristo. Ninainua baraka juu yao katika maisha yao. Bwana ukawalinde na kuwatunza na kuwafanikisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru. Amen. Haleluya kanisa. Leo ni wiki ya kwanza katika madhabahu hii
Today is the first week in this altar
Ambapo leo nataka niweke msingi
And I'm going to build a foundation
kwa ajili ya mwaka mzima ambao tunaenda kuwa nao.
for the whole year that we are going to have.
Kwa kama kuna daftari, chukua daftari lako.
So if you have a book, take your book.
Alafu katika somo hili la leo,
And in today's subject,
kila mwisho wa mwezi wako unalipitia
every end of the month you must go through that which you wrote.
na uanze kuangalia, itakufanya uwe kama kioo.
It will be like a mirror to you.
Utakuwa unaangalia ni wapi unaenda.
You'll be looking on where you are going.
Mwaka jana nilisema
Last year I said,
tunapoingia mwaka mpya,
when we are entering a new year,
sio kuwa mwaka mpya
no, it is not just a new year as it is in the calendar.
kama ilivyo kwenye kalenda. Kuna vitu lazima vibadilike.
There are things must change.
Kama umekuwa ukifanya hivyo siku zote
If you have been doing the same in past days
na ukitegemea vitu vifanyike
and expecting things to happen and has not happened,
na havijafanyika, inahitaji ubadilike.
you must change.
Utakapobadilika utapata matokeo mapya,
When you change, you have a new result.
na mwaka huu utakuwa mwaka mpya.
And this year will be a new year.
Kama utakuwa kama jinsi ulivyokuwa mwaka jana,
If you be like the way you were last year,
hautaweza kupata matokeo mengine mapya.
you won't have any new results.
Utabakia kama mtu wa mwaka jana.
You remain like a last year person.
Lakini somo la leo nimeliweka in the year of divine overfulfillment
But today's subject, I have entitled, ni mwaka wa utimilifu wa kiungu.
wa kiungu. Nimeongeza ni mwaka wa utimilifu wa kiungu.
The year of divine fulfillment.
Haleluya. The year
Of divine fulfillment.
Okay. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mwaka wa utimilifu wa kiungu.
The year of divine fulfillment.
Tunaangalia katika kitabu cha Yeremia 1
We are looking in the book of Jeremiah 1,
mstari wa 12.
verse 12.
Maandiko yanasema, ndipo Bwana akaniambia,
The Bible says, Then the Lord told me,
umeona vema,
you have seen well,
kwa maana ninaliangalia neno langu
for I look upon my word
ili nilitimize.
to perform it.
Kwa hiyo Mungu huwa analiangalia neno lake ili alitimize.
So God watched his word.
Na mwaka huu ataenda kulitimiza neno lake
And this year he's going to fulfill his word of fulfillment.
la utimilifu. Tumetoka katika mwaka 2024,
We have come from the year 2024.
mwaka uliokuwa ni mwaka wa kufurika kiungu.
It was a year of divine overflow.
Huu ulikuwa ni mwaka wa kushangaza sana
It was an amazing year
wa kufurika kiungu.
of divine overflow.
Ulikuwa ni mwaka wa msimu wa kinabii wa kufurika kiungu.
It was a year of prophetic or divine overflow.
Ulikuwa ni mwaka wa Mungu kututembelea na muda wa mavuno.
It was a year of God visitation and even harvesting.
Na ninaamini baadhi ya yenu
And I believe some of you,
mna shuhuda kubwa kwa mwaka uliopita.
you have testimony of the last year.
Na nimesikia na kushuhudia baadhi yenu mkishuhudia shuhuda kubwa,
I have seen and heard a testimony from you.
na watu wengine mmesikia shuhuda hizo katika mwaka uliopita.
And some of you heard the testimony from the last year.
Lakini huu ni mwaka mwingine
But this is another year
ambapo baba yetu Bishop Joseph Imakando,
of which our dad Bishop Imakando,
Mungu amempa mwongozo mwingine mpya wa kutuongoza kama wana Bread of Life.
God gave him another direction to lead us as Bread of Life.
Kuwa mwaka 2025
That in 2025
ni mwaka wa utimilifu wa kiungu.
is the year of fulfillment.
Siku zote Mungu ni Mungu wa utaratibu,
Always our God is a God of
wa kufanya kazi zake kwa kupitia watumishi wake.
who does his work through his servants.
Mungu huwa anafanya kazi zake kupitia watumishi wake.
God does his work through his servants.
Sasa tumeingia kwenye msimu wa utimilifu,
So we have entered in the season of fulfillment,
msimu wa uwezekano,
the season of our possibilities,
Msimu wa urejesho.
The season of restoration.
Labda umekuwa ukinisikiliza mwaka uliopita,
Maybe you have been hearing me from the last year.
labda umekuwa na ahadi kutoka kwa Mungu,
Maybe you had promises from God.
labda ulikuwa na maono na ndoto ya kitu fulani katika maisha yako,
Maybe you had a vision or a dream of something in your life,
na ndoto hiyo haikutimia na kukamilika mwaka jana.
and that dream was not fulfilled from the last year.
Labda ni ahadi ya ndoa,
Maybe it was a promise of marriage,
labda ni ahadi ya ujauzito kupata mtoto,
maybe pregnancy of having a child,
labda ni ahadi ya kupandishwa cheo,
maybe being exalted in office,
labda kulikuwa na mtu alikuahidi kukusaidia ada,
maybe somebody promised to help you a school fees, maybe a capital, maybe a land, maybe a car, maybe a house,
kukusaidia mtaji, labda kiwanja, labda gari, labda nyumba, labda ni ahadi ya uponyaji,
maybe it was a promise of healing,
labda ni baraka kutoka kwa Mungu.
maybe a promise from above.
Lakini mwaka 2024
But in the year 2024, nothing happened.
hakuna kitu chochote kilichotokea. Nimekuja kukutangazia kuwa mwaka 2025 ni mwaka wa utimilifu.
I have come to announce that in 2025 is the year of fulfillment.
Kile ulichokuwa ukiomba na kukusudia kwa mwaka mwingi
That you have been played and waited for a long time
na kukitumainia kwa muda mrefu, huu mwaka Mungu atakikamilisha na kuleta matokeo mazuri.
and expecting for a long time. This year, God is going to fulfill it and bring you good results.
Kama unaamini sema amina.
If you believe, say amen.
Labda umesahau
Maybe you forgot.
hii huduma ya Bread of Life
This Bread of Life,
imejengwa katika msingi wa neno la Mungu.
it has been built on the foundation of the Word of God.
Imejengwa kwa maono na ahadi iliyopewa na baba yetu Joseph Makando.
It has been built through the vision which was given to our dad, Bishop Makando.
Na katika huduma hii ya Bread of Life, labda umekuwa mwenyeji wewe huijui vizuri,
And these are Bread of Life Church. Maybe you don't know well about it.
imejengwa kwenye neno la Mungu
It has been built in the Word of God.
na imeenda kwa kasi, kwa haraka sana.
And it has gone too far for a short time.
Imejengwa kwa maono na ahadi aliyopewa baba yetu Bishop Joseph Makando.
It was built through the vision that he was given, our dad.
Na hii vision alipewa mwaka 1996,
And this vision was given in 1996.
ambapo Mungu alimpa hii huduma ya kuleta makumi elfu katika ufalme wa Mungu,
That is when God gave the vision of bringing thousands to the kingdom of God
kuwalisha mkate wa uzima na kumiliki ardhi.
and feeding them the bread of life and bringing them to the kingdom.
Na kweli tumeona ndani ya muda mfupi
And we have seen through a short period of time,
kanisa mama la Zambia Lusaka
the main church of Lusaka, of Bread of Life,
la Bread of Life, ibada ya Jumapili tu inakuwa na ibada tatu,
and in Sunday service, they have 3 services.
na kila ibada moja inakuwa na watu 12,000.
And each service has 12,000 people.
Jumla ibada ya Jumapili inakuwa ya watu 36,000.
So total, it has 36,000 people.
Utaona katika muda mfupi huu
You see in this short time
jinsi ambavyo Lusaka tu wanavyoongezeka,
that only Lusaka they increasing.
na ndani ya muda mfupi tu, kwa sababu huduma hii ilijengwa na neno la Mungu.
And in a short period of time, because this ministry was built in the Word of God,
Ndiyo huduma pekee ambayo imetoka Afrika yuko Marekani, Australia,
it is the only ministry that came from Africa to Europe.
na sasa tunaingia Afrika Mashariki.
And now we are entering East Africa.
Tunaona hayo maono Mungu ameyakamilisha kwa muda mfupi sana,
And we see that God fulfilled this vision in a short time.
ukilinganisha na huduma zingine zilizoanzwa siku za nyuma.
Compared to another ministry from the beginning.
Katika hali ya speed unakuta kwamba ni vitu viwili tofauti,
In the very short time, it's a different way.
na sio kuongezeka tu kwa kanisa.
It is not just increasing of the church.
Tumeona hata wafanyabiashara wakiongezeka katika biashara zao.
We have seen even business people increasing in their businesses.
Tumeona hata watumishi wa Mungu wakipandishwa vyeo katika serikalini.
Even a servant of God are being increased in government.
Kwa hiyo Mungu ametimiza neno hili kwa jina la Yesu.
So God has fulfilled this word in the name of Jesus.
Sasa nakutangazia wewe kuwa kila ahadi ya kinabii
Now I announce to you that every promise of prophetic that it was prophesied,
uliotabiriwa, iwe ni mwaka jana au mwaka juzi au miaka 10 iliyopita au miaka 20 iliyopita, ndani ya mwaka huu, huu nabii wa kiungu utatimia kwako kwa jina la Yesu.
be it last year or the last or 10 years ago or 20 years ago, in this year, this prophetic year, that prophecy will be fulfilled in your life.
Nimekuja kukujulisha kuwa huu mwaka wa 2025 kila unabii uliotabiriwa utaenda kutokea kwa jina la Yesu.
I have come to tell you that in 2025, every prophecy was prophesied to come to pass in the name of Jesus.
Mwaka huu
This year,
Mungu ametupa neno
God has given us a word
kuwa kila kitu kilichokwama
that everything that was not fulfilled for a long time of period, it is going to be fulfilled.
kwa muda mrefu kitaenda kukamilika. Sielewi kimekwama kwa namna gani.
I don't know how it was started.
Sielewi ni wachawi wamefunga, sielewi ni maneno yametimia, lakini ninakuja na neno moja ya kwamba mwaka huu kitaenda kukamilika.
I don't know if it was witches or words, but I have come with one word, that this year it is going to be fulfilled.
Sasa nina furaha kwa kuwa Mungu huwa hachelewi wala hawai.
Now I'm happy because God is neither late nor early.
Acha nikushirikishe vitu vinne.
Let me tell you four things.
Namba moja, kitu cha kwanza ni neno la ahadi.
Number one, the first thing is a word of promise.
Mungu ni mzuri sana katika mawasiliano.
Our God is very good in communication.
Mungu huwa anawasiliana kwa njia tofauti tofauti.
God communicates in different ways.
Njia mojawapo ambayo Mungu huwa anaitumia kupitia mawasiliano
One way which God uses to communicate is through His word.
ni kupitia neno lake. Njia nyingine hutumia Roho Mtakatifu.
Another way is He used the Holy Spirit.
Njia nyingine hutumia kupitia ndoto.
Another way He uses dreams.
Njia nyingine hutumia watumishi wake aliowachagua.
Another way He uses His servants.
Na tunakumbushwa kupitia nabii Amosi 3:7,
And we are being reminded by the prophet Amos.
anasema hakika Bwana hatafanya neno lolote
He says, God will not do anything
bila kuwafunulia watumishi wake
without telling His prophets
manabii siri yake.
his secret.
Kwa njia nyingine,
In another way,
kile Mungu anachokiplani kukifanya
anything that God plans to do,
atawajulisha watumishi wake
He will announce to His prophet or His children.
au watoto wake. Ninachoamini,
Which what I believe,
wewe kama mwana wa Mungu, mara nyingi Mungu amesema na wewe.
you as a child of God, many times God has spoken to you,
Labda amesema na wewe kupitia neno lake, labda amesema na wewe kupitia mtumishi wa Mungu,
maybe through His word, maybe through His servants,
na usijue kama ni Mungu amesema na wewe.
and not knowing that God talked to you.
Labda amesema na wewe kupitia ndoto,
Maybe He talked to you through dreams,
au amesema na wewe kupitia Roho Mtakatifu, na una ahadi zake, una mimba za ahadi zote ulizoahidiwa.
maybe through the Holy Spirit. And you have His promises. You are pregnant of His promises.
Mfano mzuri niliouona kwenye Biblia ni mfano wa Yusufu.
The good example which I have seen in the Bible is the example of Joseph.
Yusufu alikuwa na umri wa miaka 17,
Joseph had 17 years,
na Mungu alimpa ndoto ya kutawala,
and God gave him a dream of leadership, a dream of
ndoto ya ukuu, ndoto ya ukuu.
the highness.
Lakini alivyowahadisia tu ndugu zake
But when he told his brothers about his dream,
habari za ndoto, ndugu zake walianza kumchukia, hata wakapanga kumuua.
they hated him. They even planned to kill him.
Na alipomwambia baba yake, baba yake aliandamana.
And when he told his father, the father was astonished.
Haleluya. Na baba yake alimuuliza,
His father asked him,
Unamaanisha mimi na mama yako tutakuja kukusujudia na kukuinamia wewe?
You mean me and your mother will come and bow to you?
Sijui ndoto yako au maono hayo ambayo Mungu amekupa mwaka huu.
I don't know the dream which God gave you.
Unajua wakati mwingine Mungu huwa anatupa jambo ambalo kiuhalisia hata hatujui tutalimalizaje.
You know, sometimes God give us a vision which we are not even capable of fulfilling it.
Labda kwa miaka mingi Mungu alikupatia neno,
Maybe for a lot of years God gave you a word.
ndiyo alikuwa akisema na wewe.
That is when he was talking to you.
Je, ni neno gani la kinabii
Which prophetic word
ambayo Mungu alikuwa akisema na wewe kwa miaka mingi?
which God has been speaking to you?
Je, ni neno gani
Which word
au ni ndoto ipi ulioibeba
or which dream are you having
kwa miaka mingi na haijatimia?
for a lot of years and it is not fulfilled?
Maisha yako unaota nini?
Your life, what are you dreaming?
Unawaza nini kwenye maisha yako?
What are you thinking in your life?
Ndani ya mwaka huu unataka Mungu akufanyie nini?
In this year, what do you want God to fulfill?
Imekaa kwa muda mrefu,
It has been for too long.
lakini mwaka huu kuna kitu kitaenda kufanyika.
But in this year, something is going to happen.
Naomba uwe makini sana.
I want you to be very careful.
Kuna kitu kitaenda kufanyika, hicho kitu kizuri.
Something is about to happen which is good.
Kitu cha pili, ndoto inapokawia
Number two, when a dream comes to be late,
ni mchakato wa utimilifu.
it is a process of fulfillment.
Ndoto inapokawia
When a dream is coming late, it is a process of fulfillment.
ni mchakato wa utimilifu. Kila utimilifu kunakuwa na mchakato.
Every fulfillment, it has process.
Hebu acha niweke sawasawa hapa.
Let me make it clear.
Kila utimilifu wa kile ulichokianza
Every fulfillment of what you started, for it to be fulfilled,
ili kikamilike, lazima kuwe na mchakato.
there must be a process.
Bila mchakato hutapata utimilifu.
Without process, you won't have fulfillment.
Unapoangalia maisha ya Yusufu, Mungu alipompatia ndoto alikuwa kijana mdogo wa miaka 17,
When you look at the life of Joseph, when God gave him a dream, he was a young boy of 17 years.
na Mungu alianza mchakato wa kumtayarisha yeye kutawala kwa kukamilisha ndoto aliyompatia.
And God started the process of preparing him to lead, to fulfill the dream which he had.
Na Mungu alimpitisha kwenye experience tofauti tofauti.
And God made him go through a different experiences.
Namba moja, alimpitisha kwenye experience ya kwanza aliyopitia, aliuzwa kama mtumwa.
Number one, at the first experience, he was sold as a slave.
Kwa hiyo na wewe unaweza ukauzwa, unaweza ukashangaa.
And you can be amazed.
Una ndoto ya kutawala,
You have a dream of leadership.
una ndoto ya kuwa na kampuni kubwa, una ndoto ya kuwa waziri, una ndoto ya kuwa rais, una ndoto ya kuwa manager, una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa,
You have a dream of having a big company. You have a dream of being a minister. You have a dream of being a president. You have a dream of being a manager. You have a dream of being a great businessman.
na unaishia kuwa mtumwa kwa kuuzwa kwa kichwa chako kwa pesa.
And you're ending up being a slave.
Maanake unauzwa na watawala ambao ni wa kichawi.
It means you are being sold by the leaders of witchcraft.
Hapo Mungu anakuwa anashughulika na roho ya kujisifu na kujiinua na kiburi.
That's when God is humbling you.
Kuna sehemu fulani ambayo unaweza ukapitia ili Mungu kushusha.
There are some places that you can go through for God to humble you.
Hii somo ni somo la kibinadamu.
This is a normal subject.
Ili uweze kuwa mnyenyekevu,
For you to be humble,
kuna sehemu utapitia utavunjwa vunjwa.
there are some places which you go through.
Baada ya hapo, Yusufu alikutana na mtihani wa uzinzi.
After that, Joseph passed the test of fornication.
Pale ambapo mke wa Potifa, bosi wake,
But when the wife of his boss, Potiphar, wanted to sleep with him,
alipotaka kulala naye, na aliposhinda mtihani wa uzinzi,
and when he passed that exam,
alipewa mtihani mwingine
he was given another exam.
na kusingiziwa kuwa alitaka kumbaka mke wa bosi wake
And they told him that he wanted to leave the wife of his boss.
na kupelekwa gerezani kwa kesi ya kusingiziwa.
And he was sent to jail.
Ndani ya gereza alikutana na mtihani mwingine,
In jail, he had another experience.
mtihani wa kizuizi,
The experience of hindrance.
mtihani mtihani wa matatizo, mtihani wa vikwazo, mtihani wa kupoteza uhuru,
He had problems. He had challenges. He lost his freedom.
akapoteza uhuru wake.
He lost his freedom.
Ni kitu gani ninachokisema leo?
What am I saying today?
Baadhi ya wengine hapa, miaka mingi iliyopita, mlikuwa mkipitia mitihani yote kama hiyo aliyopitia Yusufu.
Many of you here, many years ago, you were going through challenges as it was to Joseph.
Na kutangazia leo,
I announce to you today,
mwaka huu wa 2025 utaenda kuhitimu vizuri mtihani wako.
in this year of 2025, you are going to fulfill that exam.
Utaenda kuhitimu vizuri mtihani wako.
You are going to finish well your exam.
Mwaka 2025 Mungu ataenda kukuinua kwa jina la Yesu.
In 2025, God is going to exalt you in the name of Jesus.
Mwaka 2025 Mungu ataenda kuheshimisha kwa jina la Yesu.
In 2025, God is going to honor you in the name of Jesus.
Mwaka 2025 Mungu ataenda kutambulisha kwa jina la Yesu.
In 2025, God is going to announce you in the name of Jesus.
Mungu ataenda kupandisha cheo kwa jina la Yesu.
He's going to reach you in the name of Jesus.
Mwaka 2025 Mungu ataenda kuponya magonjwa yote.
In 2025, God is going to heal every sickness.
Hautakuwa na magonjwa tena.
You won't have any sickness.
Kama unaamini sema amina.
If you believe, say amen.
Ukiangalia maisha ya wengine hapa,
If you look the life of some of you here,
haikuwa rahisi miaka yote ya nyuma.
it was not easy in the past years.
Ilikuwa ni ngumu sana.
It was very tough.
Ulijisikia kukata tamaa.
You felt like giving up.
Hukujua ni kitu gani kinachoendelea juu ya maisha yako.
You didn't know what is going on in your life.
Hukujua kama unaenda mbele au unarudi nyuma.
You didn't know if you are going forward or coming back.
Ulienda katika hali ngumu sana.
You went through hard time.
Lakini nataka ujue, katika hali ngumu uliyopitia mwaka uliopita, Mungu alikuwa anakuandaa katika msimu wako wa utimilifu wa kiungu.
But I want you to know, in that hard time that you went through, in the last years, God was preparing you. In the season of divine fulfillment, in all that you went through and despised, God was preparing you.
Katika mapito uliyopitia na kudharaulika, Mungu alikuwa anakuandaa katika mwaka huu wa utimilifu wa kiungu.
In this year of divine fulfillment,
Machozi uliyokuwa unalia na kusononeka, Mungu alikuwa anakuandaa katika mwaka huu wa utimilifu wa kiungu.
the tears that you were crying, God was preparing you in the divine fulfillment.
Ukubwa wa wito wako,
The greater of your calling,
ukubwa wako wa huduma, ukubwa wa promotion yako, ndio ukubwa wa experience yako.
the greater of your ministry, the greater of your fulfillment is the bigger of your challenges.
Jinsi ulivyopita katika maumivu makali, jinsi ulivyopita katika kutapeliwa,
What you have gone through when you were being,
jinsi ulivyopita katika kudhulumiwa,
when you are going through that challenges,
ndivyo ukuu wako jinsi ulivyo, ndivyo uimara wako jinsi ulivyo katika area hiyo.
that's how big your fulfillment is. That's how stronger in that area you are.
Unajua leo hii sijaja kuwahubiria wote, lakini nimekuja kumhubiria mtu mmoja
You know, today, I've not come to preach to everyone, but I've come to preach to someone
anayetambua
who know that
kuwa haikuwa rahisi.
it was not easy.
Miaka ilikuwa ikinicheka,
And the years was laughing at you.
haikuwa rahisi kwangu.
It was not easy at me.
Huyo ndio nimekuja kumhubiria.
That is the one I've come to preach to.
Labda wengine nitahubiria wiki ijayo.
Maybe some of you will preach another week.
Nimekuja kumhubiria mtu mmoja ambaye anasema nilikata tamaa, nilichoka katika maisha yangu, kila nikiona naona mimi kama sio mwanadamu.
I've come to preach to someone who is saying, I gave up. I was tired in my life. When I see I myself, I saw like I am nothing.
Alipita kwenye changamoto za kukata tamaa na kuona kama Mungu hajibu.
You went to challenges that you wanted to give up. You thought like God is not answering.
Wewe ndiye nimekuja kuhubiria asubuhi ya leo.
I've come to preach to you today.
Mwaka huu utaenda kukamilisha kwa jina la Yesu.
Here you are going to fulfill.
Mwaka huu Mungu anaenda kukamilisha kwa jina la Yesu.
This year God is going to fulfill.
Je, ni kwa sababu gani? Je, ni kwa sababu gani?
It was what reason?
Ni kwa sababu ulikuwa unatayarishwa.
Because you were prepared.
Ndio maana ulikuwa ukipitia kwenye hayo yote uliyoyapitia.
That's why you were going that challenge.
Sasa mwaka huu usilie tena.
So this year you don't cry.
Anza upya.
Start afresh.
Anza upya.
Start afresh.
Namba 3.
Number 3.
It is a challenge of fulfillment.
Ni changamoto za kukamilika, za utimilifu.
Yawezekana mchakato usiwe mwembamba mwaka huu.
Maybe the process won't be easy.
Inaweza ikaishiwa changamoto nzito.
It may be very tough.
Sasa
But so,
ni changamoto zitakazo Kuchelewesha utimilifu wa ahadi ya Mungu mwaka huu.
It is a challenge that will make the fulfillment of God to delay.
Hivi unajua Mungu ana sehemu yake ya kufanya kazi katika maisha yako,
You know that God has a place to work in your life,
na wewe una sehemu yako ya kufanya katika maisha yako,
and you also have a place to do in your life.
lakini wewe ndiye unayeweza kuchelewesha utimilifu wa neno la Mungu
But you are the one who can make the word of God to delay.
la kibali ndani ya mwaka huu ambao tumepewa.
Of favor in this year which you have been given.
Unaweza ukaniuliza, mchungaji, kivipi?
You can ask me, Pastor, how?
Acha nikuelezee vitu vinne
Let me tell you four things
vinavyoweza kucheleweshea neno lako la kinabii mwaka huu.
that can delay the word of the prophetic word in your life.
Namba moja, kitu cha kwanza ni dhambi.
Number one, the first thing is sin.
Dhambi ina sehemu kubwa sana ya kutuzuia,
Sin has a big place in of hindering us.
inaweza kutucheleweshea utimilifu wetu.
It can delay our fulfillment.
Ni rahisi sana kuiruhusu dhambi kwenye maisha yetu.
It is very easy to allow sin in our life.
Tunavyoiruhusu dhambi kwenye maisha yetu,
When we allow sin in our life,
tunakuwa tunazuia utimilifu wa kiungu.
we are hindering the divine fulfillment.
Mungu anasema napendezwa na watakatifu waliopo duniani.
God is saying, I'm pleased with the holy people in the world.
Sasa mwaka huu ni muhimu sana kwetu.
So in this year, it's very important to us.
Tunapoingia mwaka huu,
When we are entering in this year,
tujikabidhi sisi wenyewe kwa Mungu
we must commit ourselves to God
katika area ya utakatifu na uaminifu.
in the area of holiness and faithfulness.
Na kama kuna kitu
And if there is something
tulikuwa tukikifanya mwaka jana ambacho kilikuwa hakimpendezi Mungu,
which we are doing in the last year which is not pleasing God,
basi katika msimu huu wa utimilifu
so in this year of fulfillment,
inahitaji kuachana nacho
we must let it go
ili Mungu ajidhihirishe kwetu.
for God to reveal himself to us.
Namba mbili, kitu kingine cha pili kinachoweza kutucheleweshea utimilifu wa kiungu
Number two, another thing, number two, which can delay our divine fulfillment,
ni kutokuwa watii,
not being obedient, not being faithful to God.
kutokuwa waaminifu kwa Mungu. Kwa kuwa kutokuwa watii kwa Mungu,
For not being obedient to God,
siku zote unapokuwa sio mtii kwa Mungu
or many times when we are not obedient to God, we are
ni uasi, ni uasi, rebellion.
rebellious.
Tunaona kilichofanyika kwa Sauli.
We see that what happened to Saul.
Sauli alipoteza ufalme kwa sababu ya kukosa utii.
Saul lost his kingship because of rebellion.
Kama hatutakuwa watu wa kutii neno la Mungu,
If we won't be obedient to the word of God,
Mungu anaweza akatupita
God can pass us and bless others.
na akawabariki wengine. Kwa hiyo inatakiwa tuwe watii kwa Mungu.
So we must be obedient to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa inatakiwa tufahamu kwa undani sana
So we must know in the inner part
kwamba mwaka huu vitu ni vya muhimu sana.
that in this year, these are very important.
Namba tatu, kitu cha tatu ambacho kitatucheleweshea utimilifu wetu,
Number three, another thing that can hinder our divine fulfillment,
kukosa maelewano.
failing to understand to each other.
Kukosa maelewano.
Failing to understand to each other.
Kwa umri tunaoishi
In the years that we are living in,
kuna kukosa maelewano.
there is a thing we can have misunderstanding.
Ni kama unavyoendesha gari.
It's like when you are driving,
Unafika mbele unaikuta kuna uko kwenye lami.
you are driving in a tarmac,
Alafu unakuta mbele kuna wanarekebisha barabara.
and you find they are renewing the Lord.
Na wakati wanarekebisha barabara
And when they are creating the Lord,
unakikuta kuna kibao kimeandikwa chepuke uende kwenye barabara ya vumbi.
and there is a board that is telling you go the other side.
Na kama kuna mtu ambaye anatembea kwenye barabara moja kwa moja
And if there is someone who is walking straight to the Lord,
na wewe unaenda kwenye vumbi alafu unarudi kwenye barabara,
and you are going to the last road to a tarmac,
uwe na uhakika mtu aliyenyoka kwenye barabara atafika haraka.
be sure that the Who is walking through tarmac will reach early.
Lakini wewe unaenda kwenye vumbi na rudi tena kwenye barabara,
But you, the one who is going rough road and come back to the tarmac, you reach at rates.
kufika kwako utafika kwa kuchoka. Sasa basi, inatakiwa ujue kuwa kwa Mungu inatakiwa kuwa wasafi.
So, you must know that to God we must be clean.
Mwaka huu inatakiwa tuwe wasafi.
This year we must be clean.
Namba 4, kitu cha nne ambacho kitakucheleweshea utimilifu wake,
Number four thing that can make a delay of the fulfillment,
tabia yako.
your behavior,
Tabia yako.
your personal behavior.
Unajua nasema ni bora uwe na jina zuri
I say that it is better for you to have a good name
kuliko kuwa na pesa nyingi.
than having a lot of money.
Tabia yako.
Your personal behavior.
Wewe unaijua tabia yako.
You know your behavior.
Jaribu sana kushughulika na tabia yako
Be very careful to work on your behavior,
ambayo mchungaji haioni wala mtu yote haioni,
that which your pastor is not seeing or anyone else.
lakini Mungu anashughulika na tabia yako.
But God is dealing with your behavior.
Unajua kipaji chako na kalama yako
You know that you are
inaweza ikakupeleka mahali popote pale, lakini ukapeleka pale na ukaheshimiwa. Lakini ukiwa hauna tabia nzuri,
a gift can take you anywhere, but if you don't have a good behavior or character,
hiyo tabia, hiyo vipawa vyako vitakuwa ni bure.
that your gift is nothing.
Unaweza ukawa na kipaji kizuri
You may have a good gift and very good gift.
na karama kubwa, lakini kama huna tabia nzuri ni kazi bure.
If you don't have a good character, it is nothing.
Baadhi yenu hapa mnakidhi viwango vya kazi,
Many of you are qualified for the work,
lakini hamna tabia nzuri kwenye kazi hiyo mlio nayo.
but you don't have a good character in that work.
Na Mungu amejaribu kufanya kukurekebisha kwa miaka mingi,
And God has tried to make you good for a lot of years, but you are the same way.
lakini uko vile vile. Nimekuja kusema na mtu mmoja, tabia yako ikabadilike mwaka huu.
I have come to talk to someone. Your character must change in this year.
Unajua mara nyingi tunavyofanya,
You know how many times what we are doing,
tunahamahama kazi
we are moving from one work to another, or a work, maybe a business.
au ajira au biashara. Issues tunakimbia issues
We are learning from issues
instead ya kuface zile issues,
badala ya kushughulikia matatizo yetu.
tunakimbia kwenye kazi nyingine,
We are learning to another work.
tunaenda kwenye biashara nyingine, tunatoa talaka na kuoa mwanamke mwingine,
We are going to another business. We are divorcing a woman and marry another one, or marrying another man.
au tunaolewa na mwanaume mwingine. Hapo sio kufanya hivyo.
We shouldn't do that.
Hapa ushughuliki na changamoto za kweli.
You are not dealing with the true challenge.
Inatakiwa ushughulike na changamoto na tabia yako.
You must deal with your character.
Hivi ndivyo vitu vinne vinavyoweza kucheleweshea utimilifu wako ndani ya mwaka huu:
These are four things which can delay our fulfillment this year.
dhambi, kutotii neno la Mungu,
Sin, disobedience of the word of God,
mchepuko wa imani. Tumeitwa watu wengi sana, tumeitwa watumishi wengi sana,
diversion of faith. We have been called a lot of servants.
lakini tunavyoamini Bread of Life
What we believe in Bread of Life
na misimamo ya Bread of Life
and
kupitia Biblia ni tofauti na Anglikana.
through the Bible, it is different from Anglican.
Kwa ukienda Anglikana leo,
If you go to Anglican today, and you go to Assemblies today, and you go to Lutheran today, and you go to Catholic today, you won't know nothing.
ukaenda Assemblies leo, ukaenda Lutheran leo, ukaenda Roman leo, hautaweza kujua chochote. Lazima uwe na msimamo wa kile unachokiamini na kipo ndani ya Biblia.
You must be stable of what you believe, and it is within the Bible.
Kitu kingine, kutokuwa uaminifu.
Another thing, not being faithful.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutokuwa uaminifu.
Not being faithful.
Kila neno na kila ahadi ambayo Mungu ametupa ni yes and amen.
Every word and every promise which God gave us, it is yes and amen.
Mungu anatuambia katika Yeremia 1 mstari wa 12,
God is saying in Jeremiah 1 verse 12, that's when God told me, you have seen well,
ndipo Bwana akamwambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
for I look upon my word to fulfill it.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Maana yake Mungu analiangalia neno lake, analiangalia juu neno lake mpaka alitimize alichokiahidi.
It means God look upon his word to fulfill it, what he has promised.
Mungu anapotupa ahadi
When God gives us a promise,
huwa lazima atimize kile alichokiahidi.
he will always fulfill what he has promised.
Katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19,
In the book of Numbers 23, the Bible says,
maandiko anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
God is not a man that he should lie, not neither
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
when he has spoken, he fulfills. That he has spoken, he make it happen.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki,
Behold, I have received the command to bless.
yeye amebariki, nami siwezi kutangua.
He has blessed, and I cannot reverse it.
Kumbe kuna amri ya Mungu ya kubariki.
There is a command of God to bless.
Tabia za kiungu huamrisha ahadi zake zitokee.
The behavior of God happened, make it happen.
Kama ahadi za Mungu ni kubariki, mwaka huu ataziamrisha baraka zitokee.
If the command of God is to bless, he will make it happen.
Kwa jinsi hiyo Mungu atatimiza upesi neno lake katika maisha yetu.
He will fulfill his word early in our lives.
Kwa nini atatimiza neno lake?
Why will he fulfill his word?
Ni kwa sababu ya tabia yake yeye Mungu.
Because of his nature as God.
Kuna watu wanaoahidi lakini hawana uwezo wa kutimiza ahadi zao.
There are people who promise, but they cannot fulfill.
Lakini Mungu ana uwezo wa kutimiza kile alichokiahidi kwetu.
But God has capability to fulfill what he has promised.
Ana nguvu za kutimiza kama maandiko yasemavyo katika Yeremia 32 mstari wa 17.
He has power to fulfill as it is written in Jeremiah 32 verse.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anasema katika kitabu cha Marko 9:23,
In the book of Mark 9:23, he told them,
akawaambia, ukiamini na ukiweza yote yawezekana
if you believe, everything is possible to the one who believes.
kwake aaminie. Kama wewe uamini kwamba mwaka huu ni mwaka wa utimilifu,
If you don't believe that this is the year of fulfillment, it won't happen to you.
haitatokea kwako, lakini ukiamini yote yatatokea.
But if you believe, everything can happen.
Joseph went through a lot of things.
Yusufu alipitia mambo mengi.
He went through a pit experience.
Alipitia kupitia kwenye shimo,
He went through rejection.
alikataliwa.
Huyu alikataliwa katika sehemu tofauti tofauti.
He was rejected in different places.
Haleluya. Ilichukua miaka 13
It took 13 years
mpaka ahadi yake kutimia, na Mungu akatimilisha.
for his promise to be fulfilled. And God fulfilled it.
Nimekuja kumtangazia mtu mmoja leo.
I have come to announce to someone today.
Haijalishi muda gani ulichukua,
It doesn't matter how many years it has taken.
haijalishi muda gani itachukua, Mungu atakamilisha ndoto yako mwaka huu kwa jina la Yesu.
It doesn't matter how many years it will take. God will fulfill that promise in this year.
Hakuna atakayeenda kuzuia kwa jina la Yesu aliye hai.
No one will hinder it in the name of Jesus.
Uwe hodari na jasiri mwenye hati kwenye hatima yako.
Be courageous in your destiny.
Mungu si mwanadamu.
God is not a man.
Hata wachawi wanaopanga mabaya na kuandamana juu yako mwaka huu hawataweza kwa jina la Yesu.
Even witches who are contending, they won't be able in the name of Jesus.
Nasema hawataweza kwa jina la Yesu. Nasema hawataweza kwa jina la Yesu.
They won't be able in the name of Jesus.
Haleluya. Mwaka huu
In this year,
hautakamatika kwenye maisha yako. Nasema mwaka huu hakuna atakaye kushika kwenye maisha yako.
no one will hold you.
Mwaka huu utaenda kuendesha gari lako mpya kwa jina la Yesu.
You are going to drive your own vehicle.
Mwaka huu utaenda kujenga nyumba yako kwa jina la Yesu.
You are going to build your own house in this year.
Mwaka huu utafungua kampuni yako mpya kwa jina la Yesu.
You are going to open your own company in this year.
Hata ile kampuni iliyotaka kufa itaenda kufuka kwa jina la Yesu.
Even that company which wanted to die will come to life.
Mwaka huu kutakuwa na harusi yako kwa jina la Yesu.
You have a wedding in this year.
Mwaka huu utamiliki ardhi yako kwa jina la Yesu.
You have your own
Jina lako litajulikana kwa jina la Yesu.
Your name will be known in the name of Jesus.
Walio wakudharau watakuheshimu mwaka huu, ni kwa sababu ni wa mwaka wa utimilifu.
Those who despise you respect you in the name of Jesus. Because it is the year of fulfillment.
Haleluya! Namna gani utakavyopokea unabii huu wa utimilifu?
How will you receive the divine fulfillment?
Kuna vitu vitano.
There are five things.
Namba moja, omba kupitia ahadi kama ilivyokuwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza.
Number one, pray as it is been promised in the book of 1 Kings 18 verse 1.
Ikawa baada ya siku nyingi,
And it came to pass after many years,
neno la Bwana likamjia Eliya
the word of the Lord came to Elijah
katika mwaka wa tatu kusema,
in the third year, saying,
enenda ukajionyeshe kwa Ahabu,
Go and show yourself to Ahab,
nami nitaleta mvua juu ya nchi.
and I will bring rain to the land.
Kulikuwa hakuna dalili zozote za mawingu,
There was no sign of rain to the clouds,
kana kwamba mvua itanyesha.
to like the rain will come.
Lakini Eliya alichokuwa anakiahidi, alikuwa anakiamini,
But what Elijah believed,
aliamini neno la Mungu.
he believed the word of God.
Biblia inasema kipindi kile kuna ukame,
The Bible says, in that season, that's when there was drought,
Eliya alienda akasema mvua itanyesha.
Elijah said the rain will come.
Akamtuma mfanyakazi wake,
He sent his servant.
akamtuma mara ya kwanza, akasema nenda kaangalie kama kuna dalili zote za mvua.
He sent at the first time. He said, go and look at if there is a sign.
Alipomtuma yule mfanyakazi akasema hakuna kitu chochote.
When he went there, he found no sign.
Eliya hakukata tamaa, kwa sababu alikuwa analiamini neno, alikuwa anatembea katika kimaagano na neno.
Elijah didn't give up because he believed in the word. He was walking the covenant with the word.
Akamtuma mara ya pili, akasema nenda kaangalia kama kuna wingu.
He sent him the second time. He said, go and look if there is cloud.
Hakukionekana kitu chochote.
And it was nothing.
Eliya hakukata tamaa, alikuwa jasiri na mvumilivu.
He didn't give up. He was courageous and tolerant.
Akasema ninaliamini neno la Mungu na mvua itanyesha.
He said, I believe the word of God, and the rain will come.
Akamtuma mara ya tatu, hakuonekana kitu chochote.
He sent him the third time, and there was no sign.
Eliya alimtuma tena mara ya nne,
And he sent him for the fourth time, the fifth, the sixth,
mara ya tano, mara ya sita, hakuonekana kitu chochote.
and there was no sign.
Bado Eliya alikuwa na msimamo ya kwamba neno la Mungu linasema mvua itaenda kunyesha.
But he had that strong courage that the word of God says, the rain will come.
Akasema nenda mara ya saba, na alipoenda mara ya saba, mfanyakazi hakuchoka, akasema nimeona wingu dogo
He said, go the seventh time. And when he went, the servant was not tired. He said, I have seen a small cloud
kama kwenye mkono wa mtu likitoka baharini.
as a man's hand coming from the ocean.
Eliya akasema kimbia, akamwambia Ahabu ya kwamba mvua itanyesha.
He said, run and go to Ahab, that the rain will come.
Ni kwa sababu Eliya alikuwa analiamini neno.
Because Elijah believed the word of God.
Na katika ndani ya mwaka huu wa utimilifu wa kiungu, haijalishi unavyoona kwa macho yako, haijalishi jinsi watu wanavyokuona, haijalishi biashara ulionayo, haijalishi elimu ulionayo, kuna wingu dogo linashuka, kuna wingu dogo linashuka.
And this year of divine fulfillment, it doesn't matter the way you look at your eyes. It doesn't matter how people look at you. It doesn't matter the business you have. It doesn't matter the education that you have. There is a small cloud coming. There is a small cloud coming.
Utaenda kukamilisha kile ulichoshindwa.
You fulfill that you failed.
Ninakutuma kwa jina la Yesu aliye hai.
I send you in the name of Jesus.
Ninasimama kama Eliya asubuhi ya leo.
I stand as Elijah this morning.
Tuondoka na neno hili.
Raise up with this word.
Pale uliposhindwa, nenda utaenda kufanikiwa.
Where you failed, go and go to where they despise you, they will honor you in the name of Jesus.
Pale walipokukataa, nenda wataenda kukubali. Katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakayezuia mwaka huu.
There is no one who will hinder it.
Hata wakati wa Yusufu, baba yake alisema, ewe mtoto, unasema mimi na wewe tukaabudu.
Even in the time of Joseph, his father said, you child, you say me and your brother will not bow.
Hawakuweza kuzuia.
They will didn't hinder them.
Yakobo hakuweza kuzuia.
Jacob didn't hinder.
Hata baba yako hatazuia.
Even your father won't hinder you.
Hata mchawi hatazuia.
Even a witch won't hinder you.
Hata walozi hawatazuia.
Even a witch won't hinder you.
Madhabahu za ukoo haitazuia.
The altar of the clan won't hinder.
Madhabahu za uganga haitazuia.
The witches altar won't.
Huu mwaka wa utimilifu wa kiungu utaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
In this year divine fulfillment, you are going to fulfill the name of Jesus.
Utaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
You are going to succeed in the name of Jesus.
Utaenda kukamilika kwa jina la Yesu aliye hai.
You are going to be fulfilled.
Mifugo yako imekufa mwaka jana, anza upya mwaka huu.
The system died in the lesson. Start afresh this year.
Anza upya mwaka huu.
Start afresh this year.
Useme kideri kimeua kuku, useme kideri kimeua nguruwe.
Don't say the chicken died. Don't say
Sitafunga tena.
I start afresh this year.
Anza mwaka huu, anza mwaka huu.
Start this year.
Mungu wa mbinguni ataenda kukamilisha.
The God of heaven is going to fulfill it.
Mungu wa mbinguni ataenda kukamilisha.
The God of heaven is going to fulfill it.
Mtu wa mbinguni ataenda kukamilisha.
Is going to fulfill it.
Biashara yako ilikuwa inaonekana kama inakufa, nimekuja kama nabii wa Bwana, nimesema neno moja tu, ninasema neno moja tu, mambo yako salama, mambo yako salama, mambo yako salama, mambo yako salama.
Your business, it was looking like it will die. I have come as the prophet of God. I have said one way. I have said one word. Your things are well. It is well with you. It is well. It is well.
Everybody shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Kama Mungu amekamilisha, kama Mungu amekamilisha ndani ya miaka 12 tukiwa pale Mafyati na tumekuja hapa, Mungu atakamilisha jenzi huu.
If God has fulfilled, if God has fulfilled in 12 years at Mafia, and we have come here, God will fulfill this building.
Mwaka huu Mungu atakamilisha jenzi huu.
This year, God will fulfill this building.
Mungu atakamilisha jenzi huu.
God will fulfill this building.
Mungu atakamilisha project yake ya kununua gari.
God will fulfill the promise, the project of money.
Mungu atakamilisha.
God will fulfill.
Sio kwamba Mungu amekuacha
Not that God has left you.
kwa mapito ulikuwa unapitia.
For the challenges that you went through, God was preparing you.
Mungu alikuwa anakutengeneza. Mungu alikuwa anakutengeneza.
God was preparing you.
Mungu alikuwa anakutengeneza.
God was preparing you.
Kinachohitajika mwaka huu,
What is needed, it is needed this year.
tembea kwenye imani.
Walk by faith.
Chukua mguu wako.
Take your foot.
Agano unalo tena.
The covenant you have again.
Weka mguu kwenye mto Jordan.
Put your feet in Jordan.
Hata kama maji yana kasi mno,
Even if the water is going very hard, don't be afraid.
usiogope. Mungu anasema mwaka huu utapita kwenye maji, hautazama.
God is saying, this year, you will pass through water and you won't sink.
Utapita kwenye moto, hautaungua.
You will pass through fire, it won't be burned.
Na ile kesi imekwisha.
And that case is over.
Nasema na mtu mmoja, ile kesi imekwisha.
I'm talking to somebody, that case is I'm not a judge, but the judge of heaven.
Mimi sio hakimu, lakini hakimu wa mbinguni. Nimebeba agano la Mungu.
I have a covenant of God.
Ile kesi imekwisha.
That case is over.
Ninaifuta ile kesi mahakamani.
I cancel that case to the earth.
Ninaifuta ile kesi mahakamani.
I cancel that case.
Kuanzia leo usiogope tena.
From today, don't be afraid.
Kuanzia leo usiogope tena.
From today, don't be afraid.
Utakapoenda mahakamani, hakimu atasema imekwisha.
When you go to the court, the judge will say it's finished.
Hakimu atasema imekwisha.
The judge will say it's over.
Hakimu atasema imekwisha.
The judge will say it is over.
Nafuta yale madeni ya kichawi.
I cancel that demonic debt.
Nafuta yale madeni ya kichawi.
I cancel that demonic debt.
Nafuta yale magonjwa ya kichawi.
I cancel that demonic diseases.
Nafuta yale magonjwa ya kichawi.
I cancel that demonic diseases.
Nafuta yale magonjwa kwenye kiuno.
I cancel that demonic
Nafuta yale magonjwa kwenye tumbo. Nazifuta laana kwenye kipaji cha uso wako.
I cancel curses in your face.
Naifungua mikono yako ikibarikiwe.
I lead your hand to be blessed.
Ndani ya mwaka unachokigusa kikafanikiwe.
In this year, everything you touch will be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua maono yako
Take your vision
kupitia ahadi za Mungu,
through the promises of God
kwa kupitia maombi yenye imani.
by playing by faith.
Namba 2,
Number two,
kutarajia utimilifu wa kiungu mwaka huu.
expecting the divine fulfillment this year.
Amua kumtumikia Mungu katika roho na kweli
Decide to serve God in the spirit and truth
bila kukata tamaa.
without giving up.
Kuna wengine mwaka jana
Some of you, the last year,
mlikuwa mmefika mwishoni point ya kuingia,
you were at the last point of entering,
alafu changamoto zikawa nyingi,
and challenges were so many,
ukarudi nyuma.
and you went back.
Pale ndipo ulipoanza na zero.
That's when you started with zero.
Tukiwa kwa Yesu haturudiki nyuma.
When we are to God, we don't go back.
Hata mambo yalikuwa magumu namna gani, ndani ya mwaka huu songa mbele, usirudi nyuma, usikubali shetani akuvuruge.
Even if things are very tough in this year, move forward. Don't give up. Don't allow Satan to frustrate you.
Namba 3, tembea katika utii,
Number three, work in obedience.
tembea katika uaminifu, tembea katika kuambatana na watumishi wa Mungu.
Work in faithfulness. Work in a oneness with the servants of God.
Kuna baraka katika hivi vitu vitatu.
There is blessing in these three things.
Wana wa Mungu, kuna baraka katika hivi vitu vitatu.
There is a blessing in these three things.
Siku zote unapokuwa peke yako,
Every day when you are alone,
shetani anakumiliki kiurahisi.
the devil can possess you in a very easy way.
Siku zote mnapoambatana,
Anytime when you are going together, when you are obedient, when you are faithful to your God and to the servants of God.
unapokuwa mtii, unapokuwa mwaminifu kwa Mungu wako na kwa watumishi wa Mungu. Ninaposema watumishi wa Mungu, yani unaambatana na mchungaji kiongozi,
When I say servant of God, you are together with a pastor,
unaambatana na mchungaji msaidizi, unaambatana na wazee wa kanisa, unaambatana na madikoni wa kanisa, unaambatana na kanisa kwa ujumla.
you are together with a senior, with elders, you are together with deacons of the church, you are together with the church at large.
Kila shetani anapokuja ili akushambulie, anakuta kuna umoja, na palipo na umoja, shetani hana nafasi ya kukugusa, na palipo utii, shetani hana nafasi ya kugusa.
Whenever the devil comes to attack you, he finds togetherness. Where there is togetherness, the devil has no chance to touch you. And when the devil has no place to touch you.
Mwaka huu, ewe Bwana wa Mungu, kuanzia sasa unaposikia, zingatia sana hivi vitu vitatu.
In this year, you children of God, from now on when you are hearing, remember these three things.
Ninaposema kuambatana, moyo wako uambatane kama Daudi na
When I say oneness, your heart must be as David with Nathan.
Nathan, moyo uambatane
Jonathan. Be together, and God will be with you.
na Mungu atakuwa pamoja nawe. Namba 4, achilia imani.
Number 4, release your faith.
Imani huwa inafanya vitu ambavyo hukutarajia.
Faith does things which you didn't expect.
Imani haiangalii magonjwa.
Faith does not look at sickness.
Imani haiangalii umasikini.
Faith doesn't look at poverty.
Imani haiangalii kudharaulika.
Doesn't look at despisement.
Imani haiangalii kwamba wewe ni masikini.
Doesn't look at poverty.
Imani siku zote inakuwa juu.
Our faith always goes above.
Imani siku zote inakuwa juu.
The faith always goes above.
Namba 5, tangaza na kuamuru ahadi ulizoahidiwa
Number 5, announce and declare the promises for them to
ili zitokee haraka. Jumatatu hii tunaenda kutangaza
In this Monday, we are going to announce
ahadi ambazo Mungu ameniahidia, ambazo Mungu amekuahidia.
the promise that God has promised, of which God promised you.
Utatumia kinywa chako, kwa kuwa imeandikwa katika Mathayo 12 ile mstari wa 37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa, kwa kuwa imeandikwa katika Mithali 18 ule mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wa wanadamu, na yeyote atakayetumia ulimi wake, na huyo atakula matunda.
You will use your mouth, for it is written in the book of Matthew 12, verse 37. For through your mouth you'll be judged, and through your mouth you'll be judged. For it is written in the book of Proverbs 18, verse 21, life and death, it is in the power of the tongue of a man. And whoever uses his tongue, he will eat the fruit of it.
Ndani ya mwaka huu, jua kutumia kinywa chako, jua kutumia ulimi wako, kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 26, Biblia inasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atatawale.
In this year, not to use your tongue, not to use your tongue, for it is written in the book of Genesis 1, in the book of 26, the Bible says, let us make a man in our own likeness, in our own image. Rule.
Wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
You are a child of God. You have been created in the likeness of God.
Tumia kinywa chako mwaka huu, tumia kinywa chako mwaka huu, kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mstari wa ule mlango wa 30 mstari wa 15, Biblia inasema, angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, uzima na mauti, utajiri na umasikini, huzuni na furaha.
Use your mouth this year. Use your mouth this year. For it is written in the book of chapter 3, verse 15. The Bible says, look, I have put before you life and death, life and death, as poverty and riches, joy and sorrow.
Chagua wewe mwana wa Mungu.
Choose today.
Mungu hatatoka mbinguni.
God won't come from heaven.
Kuna mambo natakiwa uyafanye.
There are things you must do today.
Wewe ni Mungu hapa duniani, wewe ni muumbaji.
You are God in here on earth.
Mwaka huu utaenda kutimilika kwa jina la Yesu.
You are a creator in this year. You are going to be fulfilled in the name of Jesus.
Utaenda kukamilika kwa jina la Yesu.
You are going to be In the name of Jesus.
Kwa kuwa maandiko anasema aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliye maskini aseme ni tajiri.
For the Bible says, let the sick say, I'm healed. Let the poor say, I'm rich.
Hiyo ndio iwe lugha yako ndani ya mwaka huu.
Let that be your language in this year.
Usiangalie mawimbi.
Don't look at the storm.
Siku zote shetani analeta mitisho.
Every day the devil brings us.
Ninaenda kutoa uoga ndani mwako, kwa kuwa mtu yoyote aliye na uoga hataingia kwenye ufalme wa mbinguni.
I'm removing fear. For every man who fear won't reach the kingdom of God.
Toa uoga kwa kile kinachokutisha.
Remove fear for the Goliath must die.
Goliath lazima afe mwaka huu. Goliath lazima anguke mwaka huu.
The Goliath must fall in this year.
Lazima ukalie kiti cha ufalme.
You must sit on the throne.
Lazima ukalie kiti cha ufalme.
You must sit on the throne.
Umebeba roho ya Daudi, umebeba roho ya kikuhani, umebeba roho ya Sulemani.
You have the spirit of David. You have the spirit of kingship. You have the spirit of Solomon.
Umebarikiwa kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
You are blessed for your son of God.
Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio walioaminio neno lake.
For all of them that received, he gave them the ability of becoming a child of God. They're the one who believe in his word.
Wewe unamwamini Bwana, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
You believe in God. You can do all things through him who strengthens you.
Ndani ya mwaka huu saluni yako itaenda kukamilika, duka lako litaenda kukamilika, kampuni yako itaenda kukamilika, hoteli yako itaenda kukamilika, elimu yako itaenda kukamilika.
In this year, your salon will be fulfilled. Your shop will be fulfilled. Your company will be fulfilled. Your hotel will be fulfilled. Your education will be fulfilled.
Hautakuwa mkia mwaka huu, bali utakuwa kichwa, bali utakuwa kichwa.
You won't be a tail. You will be the head. You will be the head.
Waliokudharau mwaka huu lazima wakupigie saluti.
Those who despise you, they will salute you.
Waliokudharau mwaka huu lazima wakuheshimishe, kwa kuwa ni mwaka wa utimilifu wa Mungu.
Those who despise you, they will respect you. For it is the year of fulfillment.
Alichoanza Mungu atakimaliza mwaka huu.
What God started, he will fulfill it.
Alichoanza Mungu atakimaliza mwaka huu.
That which God started, he will fulfill it in the name of If you believe, receive the blessing.
Kama nami nipokea baraka hizi za kupokea baraka hizi za utimilifu wa kiungu.
Receive this of divine fulfillment.
Haleluya!
Hallelujah.
Huduma yako itainuka, huduma yako itainuka, huduma yako itainuka.
Your ministry will be fulfilled. Your ministry will be fulfilled. Your ministry will be fulfilled.
Utanunua bajaji, utanunua bajaji, utanunua kosta, utanunua basi, utakuwa na kampuni ya usafirishaji.
You buy a bajaj. You buy a bajaj. You buy a costa. You buy a bus. You have a company.
Haleluya! Nataka kila nikiingia kwenye ofisi nikute mshirika.
I want when I enter a company, I must find them.
Nikienda TANESCO nimkute mshirika.
When I go to TANESCO, I must find someone.
Nikienda benki nimkute mshirika.
When I go to bank, I must find someone.
Nikienda hospitalini nimkute mshirika.
When I go to hospital, when I go to police, I must find someone.
Nikienda polisi nimkute mshirika. Nikienda mahakamani nimkute mshirika.
When I go to court, it will be like that in the name of Jesus.
Na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na itakuwa kwa jina la Yesu.
It will be like that in the name of Jesus.
Ninaachilia uzao wa watoto wako wakainuliwe kwa jina la Yesu.
I receive your offspring
Ninaachia uzao wa watoto wako ndani ya mwaka huu.
your offspring in this year.
Mungu atatengeneza njia pasipo na njia.
God will make a way where there is no way.
Mawazo yako weka pembeni.
Put aside your thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nadhani wengine mnanielewa. Unajua wakati nakuja huku,
You know, when I was coming here,
washirika wanaipenda sana Bread of Life.
my people love Bread of Life.
Kuna siku nilihubiriaga,
There was a day that I pledged.
kama umepanga wewe una mapepo ya upangaji.
If you are lentering, you have demons of lenting.
Kanisa la Bread of Life Mbeya
As Bread of Life Mbeya,
tumekuwa na mapepo ya upangaji miaka 12.
we had a demon of lenting for 12 years.
Sasa haleluya, sasa tumetoka, hatuna mapepo ya upangaji tena, tuko kwetu.
Now we have come out. We don't have a demon of lenting. We are at our place.
Sasa wakati tunakuja hapa, niliwaambia watu
When we are coming here, I told people,
sasa tupige maturubai.
we must put tents.
Nikasema maturubai hapana.
I say tents, no.
Haleluya. Sasa mchungaji, sasa tutafanyaje? Nikasema
I said we will build.
tutajenga kanisa zuri.
We will build a good church, a nice church.
Haleluya. Na hapa naposema
And here, when I'm saying here,
hili kanisa limekuwa dogo,
this church is too small.
ndani ya miezi 6
In 6 months,
hili kanisa litakuwa na matajiri
this church, it will be of riches.
wanaofuata mafundisho haya.
Those who follow these teachings,
Tunahitaji utajiri wa kutoka mbinguni.
we want richness from heaven.
Siku zote tunasema utajiri wa kiokole mbona ni mgumu sana?
Many times we say it is very hard to be rich.
Utajiri wa kiokole sio mgumu,
The richness of born again is not tough.
na tusihitaji utajiri wa haraka haraka.
We don't need a sharp, sharp richness.
Utajiri wa haraka una gharama zake.
The sharp, sharp richness, it has its own cost.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Our God is a God of order.
Usisahau mwanzo mdogo ulionao.
Don't despise a small beginning.
Huo mwanzo nao uwezeshe.
This small beginning, I will make it.
Mungu ni Mungu wa mahesabu.
Our God is the God of our numbers.
Mungu ni Mungu wa kuongezeka.
He's the God of increase.
Chochote kile kidogo kitaongezeka mwaka huu.
Any small thing, it will increase in this year.
Kitaongezeka mwaka huu.
It will increase in this year.
Na maana nilikuwa nawaambia wana wa Mungu, na mpaka leo bado nawaambia, nasema hili kanisa kutakuwa na watu wengi.
I was telling you, children of God, and I'm still telling you, that in this church you'll have many people.
Sasa ni wakati wa kuwa na idea.
At the time we have a new idea.
Unajua palipo na hela, palipo na watu ni hela.
Where there is people, there is money.
Sasa nyie watu, nasema pana watu bado hamna wazo wa kupata hela.
But I'm saying there is people you don't have an idea of having money.
Hapo washirika, ukiwa na wazo lako utakuwa na hela.
If you have a good idea, you have money.
Ziko kwa washirika hawa hawa.
It is in these people.
Hawa washirika huwa wanamwaga njaa. Hawa washirika huwa wanamwaga njaa.
These people are getting hungry.
Na huko hakuna hoteli.
And there is no hotel there.
Sasa wewe bado huna wazo hilo.
And you don't have idea.
Nenda kanunue vyuma, sio huna kiwanja, nenda kanunue vyuma tu, chomelea chomelea, weka ka hoteli hapa.
Go and buy irons and put a hotel.
Weka yaani mji huu umebadilika.
This city has changed.
Msione kama jinsi ulivyo, huu umeshabadilika tayari.
Yeah, the city has already changed.
Mangaveta sio ulikuwa unaijua kuanzia sasa.
The Mangaveta is not like the one you knew it before.
Wote mlio na mpesa, tengeneza, weka M-Pesa hapa.
If you have an M-Pesa, make it here.
Una duka la madawa, weka jirani hapa.
If you have a medical store, put it here.
Sijui nasema na nani nielewe mwaka huu.
I don't know who I'm speaking to.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale tulipotoka sasa hivi biashara wataporomoka.
Where we came from, the business will fall.
Walikuwa nauza kwa sababu yetu sisi.
They were selling because of us.
Nataka nikwambie.
I want to tell you.
Haleluya. Sio kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Afu tukiweka hapa hakuna kukopa.
And if we put here, there is no cooperation.
Ukimkopesha mlokole umevunja taratibu za kiungu.
If you borrow to a born again person,
Nataka niwaambie huu ni mwaka mwingine. Yaani ukimkopesha mlokole
if you borrow to a born again person,
asipokulipa yuko sawa sawa.
if he don't pay you, he's just light.
Kwa sababu yeye hastahili kukopa.
Because he is not intended to borrow, he must give to people.
Inatakiwa akopeshe. Sasa asipokulipa usimdai.
If he don't pay you, don't like,
Haleluya, mwachie.
just let it.
Usinune. Nasema unasemaje mchungaji?
What are you saying?
Leo ni mwaka mpya, nataka niwatoe yale mambo mengine. Biblia inasema hamtakopa.
The Bible says you won't borrow.
Alafu hajasema mtakopesha nchi, mtakopesha mataifa. Haleluya. Kwa hiyo leo hii sema amina mchungaji. Nataka niwape somo.
I want to give you a subject.
Ukiamua kumkopesha mshirika wangu hapa,
If you rent to my people here,
asipokulipa usimdai.
if you don't pay, you don't force him.
Yaani unapomkopesha uwe na mawili,
You must be in between.
kwamba hiyo imetoka imetoka,
Accept as a loss.
haitarudi tena.
It won't come back again.
Akikupa hewa,
If you give, it's okay.
asipokupa usianze kumzuia mshirika wangu asio na sali hapa. Kuna wengine mna roho nzuri sana,
Some of you have a good heart.
mmewakopesha washirika wangu hawaji kanisani, mmewafukuza washirika wangu na pesa zenu.
You gave my people money and they didn't come to church. You chased my people because of your money.
Sasa
But this year,
mwaka huu nikiona mshirika amekimbia madeni
if I see my people going out because of money, because you gave him the money, I'll deal with you.
na wewe umemkopesha, nitanyoka na wewe. Nataka watu waende mbinguni.
I want my people to go to heaven.
Haleluya. Sasa mbona haya mambo magumu tunatusaidia? Saidia bure.
Just give.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mumeelewa leo hii?
You understand me?
Mwezi huu wa kwanza nitaongea hii mpaka wote ambao hawajaja leo wajue.
I will talk about this for the whole January until everyone gets it.
Watu wa huko. Kuna mtu atamani kuja kanisani.
And someone want to come to church, but when he comes,
Anapoingia kuna wakati mwingine ule kukopesha ndiye anayekufunga wewe.
but the one who
Maana akikuona roho zinalipuka.
If he sees you, his heart burns.
Kwa Mungu, naomba leo niende kanisa. Asije kanisani yule mtu, nikaabudu. Haleluya. Na kwa kweli unajikuta hujisikii kuja kanisani. Haleluya. Umeelewa leo hii? Haleluya.
Hallelujah.
Sisemi siwakopesha, lakini kuopesha uwe na mama. Mtu mlokole kama hakulipi sio kwamba hataki kulipa. Mambo yamekuwa magumu. Sasa wewe ndio unaanza kufuatilia. Na mlokole, wewe sio mlokole, pesa hajaokoka. Roho zilizookoka. Pesa haijawahi kuokoka hata siku moja. We trust in God, we count money, we count.
Tunamwamini Mungu lakini pesa tunazihesabu.
Haleluya. Amen. Huyu ni mpendwa, nipe tu. Unakuta 20 hamna pale. Hesabu. Ziko sawa? Sawa. Haleluya. Tunaenda mbinguni. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap for Jesus.
Haleluya. Umeona mtu msaidie.
Help people.
Mungu amekupa baraka, msaidie.
God has blessed you. Help people.
After all unakuta mtu mwingine 5,000 tumemkopea 5,000, mtu anashinda kuja kanisani.
And can't you just leave the 5,000?
Huwezi kumwachia hiyo 5,000. Nyie mliowakopea watu waachie.
Just forgive them.
Umemdai mwaka mzima halipi.
The whole year he is failing.
Atakufanya usiende na wewe mbinguni ukaikosa mbingu. Haleluya. Anakukwaza, mkopea anakukwaza. Mwachie.
Just forgive him.
Haleluya. Haleluya. Mwaka 2025.
The year 2025.
Ndio hivyo tumekamilisha hivyo. Tusimame, nimemaliza.
Raise up on our feet.
Yaani mwaka huu maneno hayo kaende nayo ni kama kiboko. Ukiamka ni kiboko, akiamka kikopa ni kiboko.
It must be like a whip to you every day.
Yaani unakuwa na mawili. Ninakupa. Unasema, oh, nakukopea, lakini ndani ya moyo wako unasema huyu nampa, asiponipa basi.
You are saying, if you give me, it's okay.
Na ukiona hakupi sema ile nimekusaidia tu, acha.
And if you see him not giving you, just forgive.
Haleluya. Sio sasa yule na anajifanya ameokoka yule.
Hallelujah.
Anamdai yule, namdai yule. Unamharibia image ya mlokole.
You are destroying the image of your friend.
Yule ni mtakatifu yule. Pamoja na kwamba ni haleluya.
He's a holy person.
Pamoja na kwamba ni kukopa.
Even though he borrowed you the money.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, thank you for this year of a new beginning.
asante kwa ajili ya mwaka huu wa mwanzo mpya. Kila jambo
Everything
nililolianza mwaka huu
that I've started this year, it will be fulfilled in the name of Jesus.
litakamilika kwa jina la Yesu. Basi kama umesikia neno hili
And if you have heard this word,
limekugusa,
it has touched you.
ambatanisha na sadaka ya kumshukuru Mungu.
Give an offering for it.
Sema Mungu, naomba usinisahaulishe,
Say, God, don't let me forget this year.
ila kila ninachokianza mwaka huu
For whatever I'm starting this year,
kikakamilike.
it must be fulfilled.
Na wale watu ulioandaa,
And the people that you have prepared,
watu wazuri ulioandaa
the good people that you have prepared to be closer to me,
kuwa jirani nami, waachilie Bwana
release them, Lord, with a big speed,
kwa spidi kali, kwa sababu mwaka huu nataka kujengea nyumba.
because this year I want to build your house.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, thank you for this good word.
asante kwa ajili ya neno hili. Basi kama unaisikia kama nilivyosema,
If you are feeling like that, as I've said,
kwa kuambatanisha neno hili na sadaka yako,
concerning to this word with your offering, come forward and speak the word.
njoo haraka sana, tamka maneno kwa kile unachokisema. Praise team, unaweza kuja mbele.
Place.